Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, mtumishi wa Mungu naitwa Emmanuel Luwanja kutoka kanisa la TAG Pasiansi ya Juu, pale ndipo napatikana. Tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea na masomo yetu ya kuzaliwa mara ya pili, na bado leo nimekuja na mtumishi wa Bwana, mzee wetu wa kanisa. Anaweza kusalimia kwa ufupi na kisha niweze kuendelea na ujumbe. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa, msikilizaji. Kwa majina yangu naitwa Peter Edward, nimeambatana na mchungaji, tumekuletea somo zuri, tunatokea pale Pasiansi ya Juu. Basi tunawakaribisha pia kwa ujumla wasikilizaji wote, mje mtutembelee pale kanisani na Mungu atawabariki sana.
Amen. Bila kupoteza muda, nataka nifungue kipindi hiki kwa maombi. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya muda huu tena ambao Bwana namwombea msikilizaji huyu ambaye Baba ananisikiliza wakati huu. Bwana, ulibariki neno lako lipenye kwenye moyo wake apate kulielewa kile ambacho Bwana umekikusudia siku ya leo. Kupitia jina la Yesu nimeomba, amen. Ndugu msikilizaji, nimekuwa na vipindi mfululizo ambavyo vinahusiana na kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni tendo ambalo wanadamu wengi wanashindwa kulielewa sana. Wanafikiri ni kujiunga na dini, wanafikiri ni kuhama kanisa hili kwenda kanisa hili, wanafikiri labda mtu anabadilika hata ngozi ya nje, anadhani labda pengine hivi kuzaliwa mara ya pili ni jambo la kubadilika ngozi ya nje, labda unabadilika mwili. Ulikuwa mweupe unakuwa mweusi, labda ulikuwa mweusi unakuwa mweupe. Lakini leo nataka nijibu maswali yako kwamba tendo la kuzaliwa mara ya pili si tendo ambalo ni la kibinadamu, ni tendo la kiroho. Na ninaposema ni tendo la kiroho, nataka nikwambie kwamba kuna kitu leo ambacho nataka nikizungumze kinasema faida za kuzaliwa mara ya pili. Yaani ziko faida za kuzaliwa mara ya pili. Ziko faida ambazo mwanadamu anazipata. Na haya ni marupurupu ambayo Mungu anayatoa kwa mtu ambaye anakubali kumpa Yesu maisha. Na tunapozungumza kuzaliwa mara ya pili, tunazungumza hili tendo kuzaliwa mara ya pili ni tendo la kiroho ambalo linafanywa na Yesu mwenyewe. Kwa nini linafanywa na Yesu? Ni kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ni tendo ambalo Yesu analifanya kwa sababu yeye alikufa na kufufuka. Na hapa ndipo niweke msingi wa somo langu. Ni kwamba tendo la kuzaliwa mara ya pili ni kwa sababu tunasema tunazaliwa mara ya pili, au sisi tunaitwa Wakristo, au tunaposema unazaliwa mara ya pili unafanyika mwana wa Mungu, tunamaanisha nini? Ni kwamba Ukristo ni imani bora zaidi kuliko imani zote duniani. Najua ninaongea na watu wa YouTube, naongea na watu wa Facebook na mitandao mingine yote mnaonisikia, watu wa nchi za nje, watu wa mikoani ambao mnanifuatilia kwa njia ya link ya redio ya Inland FM 93.3, wale ambao tayari tumekwisha kujoin. Ninataka niseme wazi kwamba jumbe hizi ambazo nakuletea imani bora kuliko imani zote duniani. Unajua Ukristo ni imani ambayo imeshinda imani zote. Nisikilize. Ninaposema imani hii imeshinda imani zote, ninamaanisha Ukristo tunaupenda, sio tu tunaupenda, ni kwamba tunauishi kwa sababu mwenye dini ni Yesu mwenyewe. Yaani ni kwamba huyu Yesu tunayemfuata ni kwamba alikufa na kufufuka. Okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize msikilizaji. Tendo la kuzaliwa mara pili ni tendo la kufanyika kiumbe kipya. Yaani unafanyika kiumbe kipya. Kuzaliwa mara ya pili unapata faida za kufanyika kiumbe kipya. Unatengwa mbali na dhambi. Unasafishwa dhambi zako. Maandiko katika kile kitabu cha, unaposoma Biblia, kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani unapompokea Yesu unapata badiliko kiroho, unafanyika kiumbe kipya. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanadamu anasameheka dhambi na kutengwa mbali na dhambi hizo.
Yaani huendelei kuishi kama mtu mwenye dhambi, bali unapokea badiliko, unakuwa kiumbe kipya. Maisha ya hatia unayaweka pembeni. Mungu anakuhesabu wewe ni mwanaye, ni yule ambaye ni safi, anakuona mtakatifu. Na nipende kusema utakatifu tunauishi duniani, hatuendi kuishi mbinguni. Na maisha bila dhambi inawezekana. Na kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya hapa duniani alishasema mwenyewe kwamba usitende dhambi tena. Mwanadamu akiwa akiponywa, akifunguliwa, na hii ni kufungue msikilizaji, ni kwamba kumbe hata hii swala la kuokolewa, kufanyiwa maombezi, wengi wanapenda habari za Yesu kwa kuombewa peke yake. Wengi wanapenda habari za Yesu kwa sababu wanatafuta faida zao wenyewe. Hawataki kuleta faida za badiliko la ndani. Hawataki kupokea badiliko lile la ndani, bali wanataka wabaki na dhambi zao, lakini waombewe ili wapone. Na wengi wamejifichia huko, na ndio maana hata manabii wa uongo wanauza vitambaa, wanauza mafuta, wanauza mchumvi, wanauza udongo, wanawauzia watu kwa sababu wanawaficha kwenye kichaka cha kujifichia, wawauzie vitu wasimpende huyu Mungu. Unajua, nabii mmoja aliwaambia waumini wake ana vitambaa viwili ambavyo ameviombea kwa mwezi mzima, na akawaambia waumini, vitambaa hivi ukivichukua kwa milioni 2, kitambaa kimoja ni milioni 2. Akamwambia ukichukua kitambaa hiki ukiwekea kwa mgonjwa atapona. Nisikilize, ni kwa sababu mwanadamu hataki kuona yeye ana mahusiano na Mungu ya moja kwa moja. Anataka ategemee vitu, hataki kuonekana anamtegemea Mungu kibinafsi. Na ninapozungumza jioni ya leo, ujumbe huu ambao nauleta kwako ni kwamba Mungu anataka unapokubali kuzaliwa mara ya pili, unatengwa, unafanyika kiumbe kipya, ya kale yanapita na sasa yanakuwa mapya, na Mungu anakuwa na ushirika na wewe. Wewe huyu mwenye dhambi anakuona mtakatifu, na unapomwomba anasikia. Haya mauzauza kupewa mafuta mpaka kupewe Mungu wa kuungaunga. Sijui nisemeje ndugu mtazamaji au msikilizaji, ni kwamba unapoangalia kuna Mungu wa kuungaunga mpaka upewe vitu. Kumuona mtumishi mpaka ulipe 300,000 kwa sababu tu unatafuta muujiza. Unatafuta muujiza kwa ajili ya mwili. Nataka nikwambie kitu cha msingi ni roho yako. Ukubali kwamba unapokubali kuokoka, unapokubali kuzaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita. Mungu anakuhesabu wewe ni mwanaye, na tayari pale unakuwa kiumbe kipya. Nisikilize. Unapokubali kuzaliwa mara ya pili, unaposameheka dhambi, unapewa neema ya kumshinda adui wa dhambi ambaye ni Shetani. Katika andiko la Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Naomba msomaji wangu nisomee pale. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Soma pale kwa haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5 na mstari wa 19. Biblia inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa. Hapana, nitarudia. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Maandiko haya tuliyoyasoma yanaelezea wazi kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ile Yohana 5 mstari wa 18 hadi 19. Anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda na yule mwovu. Anajilinda asitende dhambi. Ninamaanisha wazi, mtu anapokubali kuzaliwa mara ya pili anatakiwa kuwa na mazao yanayoitwa utakatifu. Anatengwa mbali na dhambi, na baada ya hapo anaanza kuishi maisha ya utakatifu, maisha yasiyochangamana na dhambi, maisha ya kutengwa mbali na kutembelea baa. Ulikuwa unaenda baa, ulikuwa ni mtu wa klabu, unaacha klabu. Ulikuwa malaya, unaacha umalaya. Ulikuwa kahaba, huwezi kuendelea kujiuza tena mwili. Unazaa matunda ya kiroho ya kuwa kiumbe kipya. Manake yule muovu hakugusi, kwa sababu huyo muovu atakugusaje? Maana umezaliwa mara ya pili.
Umekuwa kiumbe kipya, hofu ya Mungu imezaliwa ndani yako. Maana kinachomsaidia mwanadamu anapokubali kuzaliwa mara ya pili ni kwamba hofu ya Mungu inaingia ndani yake, na kisha baada ya hapo anaishi maisha matakatifu, maisha yasiyo na dhambi. Hatuendi kuwa watakatifu mbinguni, tunakuwa watakatifu hapa hapa duniani. Na ninataka niseme hivi, wengi siku za leo wanapenda wachanganye changanye, leo kanisani, kesho kwenye dhambi, leo kanisani, kesho kwenye dhambi. Nisikilize, maisha hayo Mungu anayahukumia adhabu. Na hili ninalotaka kukuambia ni kwamba unapompa Yesu maisha, unafanyika kiumbe kipya, yule mwovu hakugusi, lakini pia unatengwa mbali na dhambi. Ile Zaburi 103, Zaburi 103 mstari ule wa 12 inaeleza wazi, inaeleza wazi. Hebu soma kwa haraka pale.
Zaburi ya 103 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Yes. Mungu anaweka mbali nasi dhambi zetu, tunasamehewa kikamilifu. Mungu anatupilia mbali uovu wetu, anatenga mbali hatia zetu, tunakuwa huru, tunakuwa mbali na dhambi. Mungu hakumbuki kumbuki kama mwanadamu. Manake kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo dhambi zetu anaweka mbali nasi. Maisha ya hatia ya kutoke siku ya leo. Unapokubali kuwa ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na unatengwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, watu wengi siku za leo wanapenda kuchanganya changanya, wanapenda kuishi maisha yasiyo na badiliko, na ndiyo maana wanahangaika. Leo wako pale, leo wako pale. Lakini ukweli halisi ni kwamba badiliko la kweli ni wewe kukubali kuzaliwa mara pili, lakini pia kuzaa zile faida za kujitenga na dhambi. Ndugu msikilizaji, niseme hivi, mambo makuu ambayo yanamtokea mwanadamu anayekubali kuzaliwa mara pili ni kwamba lazima uelewe kwamba ni lazima kila mwanadamu anayekubali kumpokea Yesu akubali kubadilika. Kwa sababu kutengwa na dhambi ni kubadilika kiakili, kimawazo. Mawazo ya dhambi lazima ukubali yatoke, yatoke. Na jambo jingine tunasema viko hata viashiria vya mtu ambaye anakubali kuleta faida za wokovu. Najua faida za wokovu, viko viashiria ambavyo vinafunua kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, viashiria vya kuzaliwa mara ya pili. Kiashiria hiki cha kwanza nimekiita kwamba ni ile hali ya badiliko. Kiashiria cha kwanza manake mwanadamu anapaswa akubali mabadiliko kutoka dhambi kuishi maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini pia jambo jingine ni kwamba mwanadamu anapaswa kuhudhuria ibada na kujifunza neno la Mungu. Shauku ya pili au kiashiria cha pili cha mtu ambaye anatoa faida za kiroho za kukubaliana kwamba ametengwa mbali na dhambi. Ndugu msikilizaji, unaposikiliza neno la Mungu, unapopenda ibada, unajua wengi siku za leo wanakosa badiliko. Wanakosa badiliko. Ninaamini kabisa kwamba unaelewa. Yaani leo anaweza kaja kanisani, leo tuna washirika wanaokuja Jumapili hadi Jumapili. Na mwingine anasali Jumapili moja kwa mwezi mzima. Na anasema ameokoka, anasema yeye anaenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, kiashiria cha kweli kwamba wewe una badiliko ni kupenda ibada, kupenda mafundisho, kununua Biblia. Biblia unaisoma na kujifunza. Unanunua diary yako, unaandika masomo ya kanisani, unajifunza maombi, unamwabudu Mungu, unapenda ibada, sio maombezi. Unapenda ibada ili uukulie wokovu, ili ufanyike mtoto wa Mungu. Maana unapopenda ibada, lazima kitu cha pili utapenda mafundisho, lakini kitu kingine utajengwa, utakuwa mwombaji, utakuwa unafunga na kuomba, utakuwa ni mtu ambaye unashirikiana na wengine kufanya huduma kanisani. Maana Mungu anataka kuona wewe ukiwa ni mtumishi wake. Ni mtumishi wake. Nisikilize. Nisikilize.
Iko faida ya mwisho kabisa ambayo nataka niilete kwako. Faida hii nje na kuhudhuria ibada, kwa sababu unapohudhuria ibada kuna vitu vya msingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yako. Kiashiria ambacho ni cha mwisho, ambacho ni cha faida ya juu kuliko faida zote, na hizi hawezi kukwambia mganga, hawezi. Hawezi, hata mwenyekiti wa ukoo wenu hawezi, hawezi, hata mwenyekiti wa matambiko hawezi. Hii ni faida kubwa kuliko zote. Tunasema mwanadamu huyu mwenye kiashiria hiki ambacho nataka kukisema ni kwamba anakubali kuishi maisha ya kifalme. Unaanza kuishi maisha ya kifalme yaliyojaa mamlaka ya kiungu dhidi ya ibilisi na hila zake. Nisikilize, unapokubali kuzaa matunda au unapokubali kuwa kiumbe kipya, manake ni unafanyika kiumbe kipya, lakini pia unaanza kuishi maisha ya kifalme, maisha ambayo yanajaa mamlaka ya kumdhibiti shetani, maisha ambayo yanajaa nguvu, maisha ambayo yanajaa uwezo ambao Mungu anakupa wa kummiliki shetani, wa kumdhibiti shetani, wa kupinga kazi zake na hila zake. Manake unapewa uwezo ambao kibinadamu haiwezekani. Niombe msomaji wangu unisomee kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tuone pale. Karibu.
Kitabu cha Luka Mtakatifu na ile sura ya 10 na mstari wa 19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru.
Yes. Biblia inasema tazama nimewapa amri. Elewa maana ya amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Huyu Yesu ni mzuri. Unapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hizi ni faida za kuzaliwa mara ya pili. Unapokuwa ni mtu muhudhuriaji tu wa ibada, muhudhuriaji tu wa kanisa, mtu ambaye huhitaji mabadiliko, ndiyo maana unanyanyaswa na manabii wa uongo. Unanyanyaswa, unapanda ndege kwenda Nigeria eti ukatafute nguvu. Unaenda Kenya, unaenda wapi? Siku za leo watu wana haha. Unaenda Dar es Salaam, unasafiri huku na huku mikoani kutafuta nabii akutabirie. Wengine mpaka wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Nisikilize, kuzaliwa mara ya pili kunazaa faida za kuishi kifalme. Unakuwa unaishi kifalme, manake Mungu anaweka mamlaka ndani yako ya kifalme. Unaanza kuishi ufalme katika dunia hii hii. Unammiliki shetani, unamdhibiti shetani, maana umekubali badiliko. We sio mtu wa kunyanyaswa mpendwa. We sio mtu wa kuonewaonewa. Wewe sio mtu wa kuishi maisha ya fedhea, maisha yaliyojaa hofu. Unatakiwa ujue kumpokea Yesu, unafanyika kiumbe kipya, unatengwa mbali na dhambi, unakuwa huru, lakini pia Mungu anakuvika mamlaka ya kumdhibiti shetani. Na ninapenda hili andiko linasema wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Wewe unayeishi kila siku nahisi unalogwa logwa tu, kila siku nahisi unahitaji waombezi waje wakuombee tu. Utauziwa mpaka vitu vya ajabu ambavyo, ndugu msikilizaji, mpaka unashangaa. Kuna vitu watakuja navyo watu wengine. Maana wengine siku hizi wanasema na upako mpaka wa mateke, unapigwa teke, upako wa kofi, mtu anapigwa kofi la upako, yaani mpaka unashangaa vitu kama hivyo. Lakini Mungu amenituma kwako nikuletee majibu. Unapompokea Yesu unapewa mamlaka. Ondokana na mafundisho potofu, mafundisho yanayokunyanyasa, mafundisho yanayokuteka uwe mtumwa. Kuna Ukristo mwingine leo watu wanaita ni Ukristo, lakini ni Ukristo ambao ni utumwa. Maisha ya kitumwa, toka huko. Wewe unakuwa kiumbe kipya, unakuwa na nguvu, mamlaka ya kumshinda shetani. Mungu akusaidie kuelewa haya nayoyasema, maana ujumbe huwezi kuupata kijiweni hapo unaposhinda kijana, huwezi kuupata ofisini, huwezi kuupata hapo unapofanyia kazi, unaupata kwa watumishi wa Mungu. Na hii ni ofisi. Mungu ameniamini nilete huu ujumbe, na ndio maana nimekuambia nipigie simu nikushauri, nikupe ushauri. Wala mimi nakushauri, wala sihitaji pesa yako. Nakushauri kwamba Yesu ni mwenye mamlaka. Unapompokea unapewa mamlaka ya kumshinda shetani.
Mungu akubariki sana. Ninapomalizia ujumbe wangu siku ya leo, kwa sababu ya muda wangu, niseme tu kwamba kama nilivyozungumza kwamba hizi faida za kuzaliwa mara ya pili ni lazima kila mwanadamu zimtokee. Ni lazima ukubali kubadilika. Ni lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Ni lazima ukubali ili uweze kuzaa faida za kumdhibiti shetani. Wengi wanateseka. Wengi wanaishi maisha ya shida. Wengi wanahisi labda alizaliwa. Yaani Mungu anakuona wewe ni mwanae. Wewe ni kiumbe kipya. Kubali kukumbatiwa na Mungu. Kubali kukaa kwenye mikono ya Mungu. Utakuwa salama. Lakini pia nikuhimize tu, penda ibada. Penda ibada. Nenda ibadani kwa faida. Nenda ibadani ujifunze neno la Mungu. Nenda ibadani huku ukiwa na daftari za kuandikia masomo unayojifunza. Nenda ibadani, lakini pia soma neno wewe na familia yako. Unapoishi, Mungu alitaka tuishi dunia, tuishi kifalme. Na haya madhehebu yamekuja madhehebu kutusaidia tu, kutufundisha. Unajua kanisani ni kama mahali pa shule. Lakini hiyo shule unasoma ili ukaiishi nyumbani kwako na kwenye mtaa na kwenye ofisi unakofanyia kazi. Yaani kanisani sio mahali pa kwenda kama kwenye maonyesho hivi. Yaani unaenda alafu hujui hata ulichojifunza. Yaani kuna watu siku za leo ukimuuliza hivi ulijifunza nini Jumapili, anakuambia nimesahau. Ndiyo maana unaweza kutekwa. Lakini ukweli halisi ni kwamba Mungu alitukusudia tuishi maisha ya kifalme hapa hapa duniani. Napenda nisisitize pia hata somo lililopita juzi. Nimekueleza nikakwambia kwamba viumbe vyote vinakuwa chini ya miguu yako. Ndiyo maana Mungu anasema amesema kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umevitia, anasema umezitia kazi za mikono. Amesema Mungu mwenyewe kazi za mikono yake amezitia mikononi mwako. Amevitiisha vitu vyote chini ya miguu yako. Hii ni kuonyesha kwamba shetani yuko chini ya miguu yako. Vibwengu, makata, sharifu, watu wanaofuga, wengine wanafuga mpaka unajua yaani wananishangaza sana wasikilizaji. Unajua kuna watu badala ya kufuga mbuzi anafuga mizimu. Badala ya kufuga kuku anafuga, ana pete zake anazosema hizi ni pete za bahati, sijui ni pete za nini. Yaani mtu anaishi maisha ya kuungaunga. Na nimehubiri sehemu nyingi, kuna maeneo mengine nimeenda nikaona watu wamefanyiwa wiring. Unajua wiring inafanywa na TANESCO kwenye nyumba ya mtu. Lakini unamkuta mtu amevaa bangili bangili fulani hivi alikutani hapo katikati, ni mzigo hasa. Yaani libangili fulani hivi limeshikiliwa hapo. Wengine ni wazee, baba zangu, najua nasikilizwa na wazee hapa. Wengine ni wazee, watu wazima wenye heshima zao. Unamkuta yupo na mabangili, limzigo kwenye mkono, shingoni mabangili hayo, maushanga kibao, mtu umevikwa mahirizi. Maana yake nini? Wewe ni mtumwa wa shetani, unaishi maisha ambayo Mungu hakutaka uishi hivyo. Unataka uishi kifalme, bila hirizi, bila bangili, bila chale. Inawezekana ndugu msikilizaji unayenisikiliza YouTube, unayenisikiliza Facebook, kwenye mitandao yote unayonisikiliza, nisikilize nikwambie, haya maneno ninayokuambia huwezi kuyakuta kijiweni. Hata kiongozi wa siasa hawezi kuyasema haya, hawezi kuyasema. Anasema mtu aliyepakwa mafuta, na Mungu amenipaka mafuta nikuletee ujumbe huu ya kwamba Mungu anakupa maisha ya kifalme katika dunia hii ya sasa, na inawezekana. Mungu akubariki sana. Najua unanifuatilia, tutakutana wiki ijayo tena. Muda wangu ni mchache, tutakutana wiki ijayo tena, lakini nikutajie namba zangu za simu ili ukiwa na shida unahitaji ushauri, mimi nitakushauri, wewe nipigie simu. Leo nataka nikupe simu za aina mbili. Utapata simu ya mzee wa kanisa, utapata simu yangu, ili ukikosa ya kwangu basi utampigia mzee wa kanisa na yeye ataweza kukupokea akushauri. Lakini pia ninawakaribisha sana kanisani. Lakini pia nyinyi watu wa mikoani, unapokubali kuokoka, nenda kanisani, nenda mahali wanapohubiri wokovu. Nitakuja na injili nyingine wiki inayofuata, lakini leo nataka nikujenge tu hapo, nikwambie kwamba kubali kubadilika, lakini pia kubali kwamba wewe unafanyika kiumbe kipya. Lakini napomalizia, nataka nikupe namba za simu, na ukiwa na shida nipigie, na tutakuombea, tutakushauri pia.
Namba zangu ni 0765 166 174. Narudia tena 0765 166 174. Mzee wa kanisa, naomba utaje namba zako ili wakitaka wakupate, watakupata kwa namba hizo. Karibu.
Namba yangu ni 0762 96 72 31. Nitarudia 0762 96 72 31. Mbarikiwe sana, Mungu anawapenda.
Amina. Basi Mungu awabariki. Ninajisikia vizuri kuleta jumbe hizi na tunawakaribisha sana. Tuko Mwanza Pasiansi ya Juu, na wote mnaotusikiliza tunawakaribisha sana na tunawapenda. Niseme tu kwaherini.